Rais mteule wa Marekani Donald Trump amechapisha ramani mbili kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha Canada kama sehemu ya eneo la Marekani. Aliweka picha hizo saa chache baada ya maafisa wa Ottawa kukataa madai yake ya mara kwa mara kwamba Wakanada wangekuwa na furaha zaidi chini ya utawala wa Marekani. Jumanne hii Trump alitumia jukwaa lake la Truth Social kuweka ramani ya Marekani na Canada kama nchi moja bila mpaka wa serikali na maneno United States yakiwa yameandikwa juu ya muungano huo mpya. Baadaye alichapisha picha ya eneo la mataifa yote mawili likiwa limepambwa kwa rangi za bendera Marekani likifuatana na maneno "Oh Canada." Akizungumza na waandishi wa habari Jumanne, Trump alipendekeza kuwa Marekani inaweza kutumia nguvu za kiuchumi kulimega taifa hilo la kaskazini, ambapo aliwatishia kuwapiga ushuru mzito kwenye bidhaa zake. Ukiondoa ule mpaka uliotengenezwa kwa makusudi na ukatazama hali ilivyo, ingekuwa bora pia kwa usalama wa kitaifa, Trump alidai. Waziri mkuu anayemaliza muda wake wa Canada, Justin Trudeau, aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa X kuwa hakuna nafasi hata kidogo Canada kuwa sehemu ya Marekani. Naye kiongozi wa chama cha upinzani cha Conservative, Pierre, naye alionya kwa kusema Canada haitakuwa jimbo la 51 kamwe. Licha ya kukataliwa kwa pendekezo la Trump la kulimega taifa hilo la kaskazini mwa Marekani, wanasiasa wa Ottawa wameonyesha umuhimu wa kudumisha uhusiano mzuri wa pande mbili wakati Canada inapoingia msimu wa uchaguzi. Trudeau alitangaza mapema wiki hii kuwa ataachia nafasi ya waziri mkuu na uongozi wa chama cha Liberal kutokana na kupungua kwa umaarufu wake.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.